Na bila shaka mpenzi mtazamaji, naamini kwamba hapo ulipo jambo, na ni matumaini yangu ya kwamba bana mambo kabisa ni mazuri zaidi, na nikupongeze wewe ambaye unaendelea kufuatilia Upendo TV. Mungu akubariki. Na siku ya leo nimeona tushare taarifa hii kulingana na hawa walikuwa hapa Marekani. Walikuwa wakimbizi wakiwa hapa Marekani, lakini wamerudishwa makwao. Hawa ni watu wanaoishi Venezuela, ni raia wa Venezuela, wamerudishwa kwao, na kama unavyokwenda kuona hapo wamekuwa deported na Marekani, wamewadepoti makwao, na unavyokwenda kuona wanatoka katika ndege kuweza kutua nchini mwao Venezuela. Na ifahamike ya kwamba walikwenda hiyo jana, ndo walipelekwa jana. Na zoezi hili la kuendelea kuhamisha watu linaendelea. Yamkini labda wewe ambaye upo hapa Marekani unahisi labda zoezi hili aliendelei, linaendelea. Kwa hiyo ni jukumu lako tu kuendelea kutii sheria katika nchi ambayo upo. Yamkini upo Canada, upo hapa Marekani na kadhalika, ili mradi utii sheria. Na tunakuletea haya hapa ili uweze kujifunza moja mbili tatu. Yamkini labda unaweza ukaona njia moja au njia nyingine ya kuweza kufanya, lakini ili mradi utii sheria, maana wanasema kwamba sheria ni sheria, lakini pia mkataa kwao ni mtumwa. Naona hawa wamerudi makwao wakiwa wanafurahi. Kuna wale pia wengine ni walemavu kama unavyokwenda kuwaona, na wengine wanakwenda kubebea ramani ya nchi yao wakidai kwamba nchi ni ya kwetu, lazima tuweze tukakataa kurudi kwetu, wanafurahia. Kwa hiyo basi acha nikuachie uendelee kuona mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili au jambo hili ambalo limetokea hapa Marekani kuweza kuwapeleka wana Venezuela makwao. Na zoezi hilo lilifanyika hapo jana ya tariki 20 mwezi wa 3 mwaka 2025, ambapo ilikuwa ni Alhamisi. Basi acha niseme asante na nikutakie jioni njema, nikutakie pia asubuhi njema na usiku mwema bana. Alamsiki, bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.